Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ilikuwa ni amazing kwa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliweza kutuma dogi, mbwa ambao yule mbwa ana jina anaitwa Golden.
Ya, zawadi yake anaita Golden au Papi.
Anaitwa au Papi.
Yeah, Peacock.
Eh? Golden.
Ni hatari sana. Jina la mbwa bana ni hatari.
Anaitwa Golden au Papi. Ni mbwa ambaye aliweza kutumwa na Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania kwenda kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady USA, ni SA, South Africa, au sio?
SCA. SCA. Yeah.
Yeah, eti kidogo niseme USA. Jamani, sorry, sio United States of America, no, ni SA manake South Africa. Sasa yule mbwa bwana Zari aliweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba amempokea, na inavyoonekana ni kwamba alikuwa ofisini, kwa mbwa ameletwa pale ofisini kwa Zari the Boss Lady na amempokea.
Yeah.
Baada ya kumpokea, nini ambacho kikafuata? Akaandika kwamba huyu mbwa inavyoonekana ni kwamba Nillan ataenda kumuogopa.
Atamuogopa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Nillan hajazoea madogi manini, unajua zile.
Yeah.
Lakini baada ya ile mbwa kuweza kufika kwa Nillan, Nillan bwana, haya ndo matokeo yake ambayo tumekuletea. By the way, uliweza kusema kwamba one day yule mbwa anaweza akapigwa visu na Nillan baada
Yeah. Yeah, akiamua bana, akiona mimi mnanivuruga, afu si zawadi yangu hii bana. Bana ameacha mimi niiue. Kwa kwanza wakuta ameshaipiga visu vya kuzidi
Kwa sababu Zari alisema mwenyewe kwamba hivi Nillan ni mwoga.
Ya ni mwoga. Kwa hiyo sasa ikimzingua itakachezea hata lungu za kutosha. Ikafu mamake yupo kazini, kuna mdada wa kazi pale nyumbani, yupo na Tiffah.
Mwanzo mwisho. Kwa, yani
Unajua Tiffah bado hajafungua, bado shule hawajaanza kufungua, hawajafungua.
Ya bado ya.
Unakuta kishamuua yule mbwa.
Ya.
Kwa sababu yeye ndo anashinda naye, afu yule mbwa ni wa kwake. Bana akija kumuuliza mbona umeua, ni wa kwangu, mniache. Msiniingie kwa majukumu yangu.
Mniache. Au sio?
Yeah.
Sasa Nillan bwana tayari ile zawadi ikakabidhiwa na mama yake ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wa Nillan ambao anatumia kule kwenye Instagram. Akaandika kwamba akuandika chochote bali aliweza tu kuposti video ambayo inaonesha Nillan pamoja na huyo mbwa yupo naye.
Chochote.
Hebu tumwangalie Nillan hapo kama ambavyo namuona hapo Nillan bwana akiwa na hiyo na alafu akasema kwamba meet the golden my puppy. Meet golden my puppy. Unaona kwamba bwana kutana na golden au mbwa wangu.
Yeah.
Huyu ni mbwa ambaye amepewa huyu Tiffah, nani? Amepewa huyu Nillan kwa lengo la kumlinda Tiffah.
Nila. Yeah. Kwa ajili ya kumlinda dadake bana. Wale madogo wameshaanza kuona wanafukuzia fukuzia yule mzigo bana. Wanaona Diamond akasema sasa dogo, kwa sababu kuna blaza inabidi dogo nakuletea umbwa. Utakuwa unamlinda dadako. Kwa wale vijana ambao wanaanza kuzengea zengea kwa dadako, kwa nao makini sana.
Fukuzia mbwa.
Fukuzia umbwa watakimbia mno.
Namuona hapa Esma Platnumz akaja akaandika kwamba papi atakoma baba. Kwamba papi atakoma baba. Au sio? Naona hapa huyu mwingine anasema kwamba ungekuwa hivi toka mwanzo ungekuwa best anti. Tatizo huna msimamo wewe. Bendera fatu pepo.
Wanamwita Yuda Iskarioti.
Huyu Iskariot kwamba yani right kama shangazi angekuwa hivi toka mwanzo habadilika badiliki.
Ya kila siku.
Kwamba leo bwana Diamond akisha achana na Zari, mambo tena anarudi kuwa mabaya.
Hana yeye anakuambia hivi, mimi mwanamke yote atakayemwita Diamond na kakaangu, mimi ndo namsupport huyo huyo.
Atakayeletwa na kakaangu.
Umeona? Siwezi kabishia mahusiano yake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba du, Esma ushafika humu.
Wanashangaa bana, unajua wanahisi hata mimi unajua ni muda mrefu sana sijaona ana comment kwenye post za watoto hao.
Anashangaa. Ako free hivi. Ni family.
Asili unaona familia imeshanoga kweli.
Ni family hawa. Kuna mwingine anasema kwamba mwambie papa, tunashukuru sana kwa zawadi Anti Yuda, au sio? Ya hawa ni wale Zari fans.
Yeah, okay.
Watu ambao wanamsupport Zari. So anasema kwamba Esma mwambie papa kwamba tunashukuru kwa zawadi. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba my fellow, umechoma. Kuna mwingine anasema kwamba acha ujinga, mtoto huyu haelewi Kiswahili.
Kwa hiyo ameandika Kiswahili, pa unajua ameandika Kiswahili
Ameandika kwamba papi atakoma baba.
kwamba papi atakoma baba. Kwa hamna mama yake atamuelewa kwa sababu hata kuandika hajaandika yeye, unajua nani Nillan hajaandika yeye.
Nani? Yeah, labda kaandika yeye. Unajua wale watoto wako vizuri, wanasoma wale.
Hapana, naweza sidhani. Sasa sidhani kama anaweza kafikia akaingia hadi kwenye page yake ya Instagram yule mtoto alivyo Nillan. Basi itakuwa ni genius.
Huyu hapa anasema kwamba too cute. Mwingine akasema kwamba Nillan kapole, huna heka heka kama dada yake T. Unaona kwamba Kanila ni bwana akana heka heka.
Ya kweli.
Yani
Yule mwingine mwongeaji sana. Yaani ni kivuruge yani.
Tifa. Tifa ni balaa.
Hatari sana.
Tifa ni balaa mno.
Dogo ametulia. Yaani Tifa alikuwa hapa alinyonyesha na nibeba juu, nitafutia maji ya kunywa unajua.
Dogo yani
Ilikuwa ni Tifa hapo, ilikuwa ni amsha za kutosha.
Kuna huyu hapa mwenye anasema kwamba wow baba, Golden is so cute just like you. I love him already.
Sasa wanafananisha yeye na dogi. Yaani watu mimi wananichanganya sana.
Wanakuchanganya yani unapoona mtu afananishwa na mbwa.
Wanamfananisha na I say na kwa kibongo bongo bana, mimi aingia akilini bana.
Aingia akilini.
Yeah.
Lakini ndo hivyo. Huyu hapa mwingine anamwambia kwamba he is a golden indeed. Kuna mwingine anasema kwamba papa loves you ni. Unaona kwamba papa loves you so much Nillan. Kuna mwingine anasema kwamba kambwa ketu kutoka kwa papa. Kuna mwingine anasema kwamba Golden looks so humble and he love a camera. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba he is so cute. I'm just worried he is going to take all your attention away from me, your wife. Unaona huyu kwamba huyu anasema ni mke wake Nillan.
Ni mke wa Nillan.
So anahisi kwamba hii mbwa itaenda kuchukua attention yote ya Nillan, asimjali tena mke wake.
Attention yake yote. Hata mkumbuka tena mke wake.
Kuna mwingine anasema kwamba wow Bobo, I pray Tifa always you to enjoy him full.
Tena.
Kuna mwingine anasema kwamba Nillan, mbona umenuna mwanangu? Kuna mwingine anasema kwamba ka cute ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba Nillan East. Yeah, sijui ameandika nini. Kuna mwingine anasema kwamba anasema kwamba hi Golden. Kuna mwingine anasema kwamba gift from your papa. Kuna mwingine anasema kwamba so cool my prince. Kuna mwingine anasema kwamba from papa to you. Kuna mwingine anasema kwamba Golden is so cute. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond mtupu we mtoto. Lakini huyu mtoto bwana, unajua watu wengine wanasemaga mara anafanana yule mtoto wa mwisho wa Ivan.
Yeah, wote ni watoto wazali. Kwa lazima watamfanana mamao.
Wote mtoto kwa hata kama akifanana hamna tatizo.
Yeah, kwa sababu wote ni watoto, mama ni moja, hata kufanana hamna tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto wa Diamond, watu wanajapokuwa watu wengine wanasema sio nini, wewe ulikuwepo.
Yeah.
Nye ulikuwepo kama unamzaa, ulijua ulikutana wapi?
Ulimzaa wewe?
Wamelala lini wakapata mtoto mwingine. Kwa hiyo mimi najua ni watoto wake Diamond, hata kama
Kama wenyewe ameshatuambia wewe ni nani usiamini.
yeah, afu wewe ni wewe una uhakika gani wewe mzazi ambao nani wa kwako? Una uhakika gani wewe? Mama ndo anajua kila kitu.
Kweli.
Kwa hiyo bana wale
Kwa mama akisema huyu ni babako amini.
Labda babako hata ni wenye wana mabasi, afu mamako shang'ang'aniza babako mwingine kabisa ambaye hana hata hela.
Mwingine anasema kwamba sweet so sweet. Kuna mwingine anasema kwamba where Sam. Kuna mwingine anasema kwamba the name Prince fit you well. Kwamba the name Prince fit you so well. Kuna mwingine anasema kwamba boss baby. Kuna mwingine anasema kwamba king. Kuna mwingine anasema kwamba you too, you are handsome baba. Kuna mwingine anasema kwamba gold papi want to sleep. Kwamba tembo anataka kulala.
Mtoto mdogo anaanza kumuita handsome. Unajua ni matatizo haya mengine ambayo tunaanza kuongelea. Unajua si wote utotoni tunakuwaga wazuri Lakini maisha yanakupiga baadaye kule. Basi waache kumuita wana handsome bana. Hebu akaache bana kakue kwanza kanila ni. Nianza kuita
Kwa maisha anaweza akaja kumpiga
baadaye anabadilika maisha afu unakuta mtoto unakuta yeye anacheza na majembe tu yale 7 ho.
akawa mporo hatari. Kwa hiyo anasema kwamba he is adorable. Kuna mwingine anasema kwamba love you mama Sunny. Kuna mwingine anasema kwamba what happened to Simba. Kuna mwingine anasema kwamba Mr. Hansham boss baby. Kuna mwingine anasema kwamba papi. Kuna mwingine anasema kwamba sweet Nillan nice gift. Kuna mwingine anasema kwamba hi Golden, he is so cute. Kuna mwingine anasema WCB for life. Kuna mwingine anasema kwamba ni Prince of South Africa. Kuna mwingine anasema kwamba he is a golden like you, nice pet. Kuna mwingine anasema kwamba golden is adorable. Kuna mwingine anasema kwamba cute here. Kuna mwingine anasema kwamba very beautiful. Anasema kwamba nice. Kuna mwingine anasema kwamba he is a new dog. Kuna mwingine anasema kwamba papa loves you ni. Kuna mwingine anasema kwamba papi is adorable. Come on Nillan, Nillan kama Nillan. Golden is so cool like you papa. Kuna mwingine anasema kwamba welcome to the family Golden. Thank you papa for the golden. Kuna mwingine anasema kwamba tunakutengenezea matangazo haya. Kuna mwingine anasema kwamba Simba like your father. Kuna mwingine anasema kwamba kwani Tifa hajakaona eh? Akisha kaona katapata tabu.
Anaanza, unajua ndio maana alipiga simu kwa babake. Anataka zawadi na yeye. Kwa hiyo la sivyo ataipata sumu.
Anataka mbwa.
Wale walingane wote hawana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.